Ndugu waandishi, ni kweli Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 2022 tulipokea taarifa toka kwa mwananchi anayejulikana kwa jina la John Nairobi ambaye anapatikana katika kitongoji cha Isangu, kijiji cha Ikonya, kata ya Bara. Mwananchi huyu alileta malalamiko yake ya kwanza kwa tarehe hiyo niliyoitaja kuwa gari lake aina ya Noah lilichomwa na wananchi, na anasema walivamia pale nyumbani kwake wakachoma gari hilo. Kwa mujibu wa maelezo yake, alituambia kuwa wakati tunamhoji aliweza kuwatambua watu hao ambao anadai waliongozwa na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo watu wale sisi tuliwakamata, tumewahoji na jalada lao sasa hivi tunalifikisha kwa mwanasheria kwa ajili ya kulipeleka mahakamani pale chaji itakapotoka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Naitwa Jennifer Boston Mwafu. Ilikuwa saa 2 jioni kabla hatujala chakula cha jioni. Ilikuwa tarehe 1 hiyo. Tulikuwa tunatwanga mtama nje.
Mwezi wa ngapi? Tarehe.
Wakatokea ghafla watu. Walikuwa wametokea pande, yani huku na huku. Sisi walituweka hapa. Wakatusema mpo chini ya ulinzi. Wakagonga dirisha, wakaanza kuzoa takataka za mianzi hii na zile pale za nani za maharage. Wakapakia kwenye gari. Lemson Lwinga akapiga kiberiti. Alafu nani Majuto Kope yeye alijitambulisha kama mwenyekiti. Na yule Wasiwasi Ndagala alijitambulisha kama nani katibu wa sungusungu. Na John Mgala alijitambulisha kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa sungusungu. Gari ilipoanza, walisubiria gari likawaka, lilipoanza kuisha ndipo wakakimbia. Ndipo mume wangu akapiga simu polisi.
Kwa majina naitwa Asha Nairobi John Mwashombo. Ilikuwa tarehe 4 nilipigiwa simu na mwenyekiti kwamba mnahitajika tarehe 5 kwenye kituo cha polisi. Kuna nini? Akasema John Nairobi Mwashombo amechomewa gari. Tukaenda kwenye kituo cha polisi tukasomewa kwamba nyie watu 7 ndio mmechoma gari la Nairobi. Mimi kwa kusikia hiyo taarifa kwa majirani nilishindwa kuenda, sababu alinifungulia kesi mahakamani ya kumtishia kumuua kwa maneno. Kwa hiyo nilishindwa kwenda kwake kumpa pole mdogo wangu. Mimi mkubwa yeye mdogo, baba mmoja mama mmoja.
Kwa majina naitwa Mateso Zigenje, ndio kwa majina naitwa Mateso Zigenje, ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ikonya au halmashauri ya kijiji. Hilo tukio la kuchomwa kwa gari, mimi nilipigiwa simu na mkuu wa kituo cha Itaka. Mimi nilikuwa safarini, nilikuwa Chunya Makongorosi. Ndio nilipigiwa simu akasema, mwenyekiti, kuna tatizo huku. Nikapigiwa simu akasema nilipi? Akasema nasema namjua John Mwashombo. Akasema ndio, huyo ni mkazi wa kijiji cha Ikonya, pia kitongoji cha Isangu. Nasema ameleta lalamiko lake hapa, lakini mwenyewe hakusema kwamba wamechoma gari. Nikasema okay, haina shida. Akasema kufika tarehe 3 hiyo mimi nikawa tayari nimesharudi. Tarehe 2 nilipigiwa simu, tarehe 3 nikawa nimerudi. Tarehe 4 nikapewa taarifa kwamba waite hao washitakiwa ambao kuna watu walioorodheshwa huko, akawataja kwa majina, pia akatuma na summons ambayo ilikuja moja kwa moja ya wito kwamba walioorodheshwa pale alikuwa ni Abdalla Mwambogolo, Asha Mwashombo, Expersons Mwashiuya, Wasiwasi Ndagala, Juma Rungwe, Lemson Lwinga, alafu na Wasiwasi Ndagala, John Mwayole Mgala ambaye ndiyo katibu wa ulinzi na usalama. Nadhani tulienda nao hadi kituo cha polisi, wakatoa maelezo wao wote na mimi nikiwepo pale. Nadhani hao wapo nje kama nje ya zamani. Hata hivi ninaombi, japo ni kweli ofisi ya OCD ilikuja, waliomwakilisha OCD walikuja, lakini pia siliziki hapo na nataka mkuu wa wilaya mwenyewe waje angalie hali halisi ya kijiji jinsi kilivyokaa. Hatutafanya kazi, yani hali iliyopo hapa sio nzuri sana. Yani kila mmoja mashaka mashaka, yani kuishi ni shida.
So
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.